Ndugu zangu, ibara ya 61 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inaeleza kwamba katika kipindi cha miaka mitano, yani 2020-2025, sekta ya mawasiliano itajikita zaidi katika kuimarisha ubora wa mawasiliano nchini na kuhakikisha wigo wa mawasiliano unaongezeka na kuwafikia wananchi wote. Wananchi wote bila kujali wako wapi. Na haya ndiyo maagizo ya ilani ya uchaguzi. Uko porini, uko kijijini, uko mahali ambako kabisa kibiashara, na hili jambo limekuwa linazungumzwa kwa wepesi, na vizuri niliseme, huduma za mawasiliano ni gharama. Gharama kwenye kujenga ile miundombinu. Mnara mmoja wa mawasiliano unagharimu karibia milioni 350. Mnara mmoja kuujenga, kuuendesha kwa mwezi mmoja ukitumia dizeli, mafuta ya dizeli na jenereta ni milioni 1,800,000. Ukiunganisha kwa umeme inashuka kidogo, inafikia 400,000. Na bado na gharama zingine za ulinzi na mengineyo. Kuupeleka kwenye kijiji ambacho watumiaji wake pengine wanatumiana message na kupiga simu wakati mwingine kwa kubania bania, kibiashara haulipi. Kwa hiyo ukiwaachia makampuni ya simu ambayo yanafanya biashara, ukawaambia pelekeni mnara kijiji A kilichoko Dodoma, wanapiga hesabu inalipa hailipi. Kama hailipi hawaendi, kwa sababu ni biashara. Rais Samia kupitia mfuko wa mawasiliano UCSAF alichofanya ni kusema kwa kuwa ilani ya Chama cha Mapinduzi imetuagiza tupeleke kila aliko mwananchi, kila mtu afikiwe. Sasa anafikiwaje? Ndio ikatengwa fedha ili tuwape ruzuku makampuni ya simu yapunguze gharama zao za kupeleka mnara kwenye kijiji ambacho hakina mvuto wa kibiashara. Tunaongeza hela juu yake ili mnara ufike, tutimize lengo la Chama cha Mapinduzi la kumfikia kila mtu. Hiyo ndio concept nzima. Katika kutekeleza hilo, tarehe 13, wengi wamesema hapa, mwezi wa 5 mwaka jana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa mgeni rasmi katika hafla ya utiaji saini wa mikataba wa mradi wa ujenzi wa minara 758 ya mawasiliano vijijini na utiaji saini wa kuboresha na kuongeza nguvu minara 304 kama ilivyosema kutoka teknolojia ya 2G kwenda 3G, 4G na kadhalika. Sasa hapa vizuri pia tuelewane, minara ilikuwa inajengwa toka UCSAF ilipoanzishwa, walikuwa wanajenga kidogo kidogo, labda 100 kwa mwaka, wanaitawanya tawanya hivi 30, 40, 50. Mama akasema tuongeze kasi, Watanzania wanataka kufikiwa na liko lengo la kuwafikia. Kelele za watu kupanda juu ya minazi na vichuguu kupiga simu imemkera mama. Akasema kwa mara ya kwanza katika historia tupeleke minara 758 kwa mara moja. Haijawahi kutokea. Na toka mfuko uanzishwe hajawahi kwenda rais kwenye shughuli ya mfuko. Kwa mara ya kwanza Rais Samia amekuja mwenyewe akasimamia tusaini minara 758 kwa mara moja. Tunawafikia Watanzania milioni 8 na kitu kwa mara moja. Ndio maana tunampa maua yake rais kwa kazi nzuri aliyoifanya. Maana yako mambo vizuri kuyapa lugha rahisi watu wayaelewe. Hatumsifu kwa sababu tunamsifu, tunamsifu kwa sababu haijawahi kutokea.
Na ndio maana siku ile ya utiaji saini nikasema 2025 atakapopata kura watu wasiulizane zimetoka wapi, maana tumefikia watu milioni 8, kwa nini wasimpe kura? Sio goli la mkono wala la mguu, ni sayansi ya kawaida ya mahesabu. Samia oye! Katika utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa hii minara ya mawasiliano vijijini, serikali imetoa ruzuku ya zaidi ya shilingi bilioni 126, fedha nyingi kidogo, ikiwa ni wastani wa asilimia 40, na wenzetu wa makampuni ya simu, na ndio maana tunayashukuru na kuyapongeza, yanaweka asilimia 60. Mradi husika unalenga kufikisha huduma za mawasiliano kama ilivyosemwa ya simu na data na internet katika vijiji, katika kata 713 ambapo minara 758 itajengwa na makampuni mbalimbali. Kuna TTCL wana idadi ya minara, Vodacom, Airtel, Halotel na Tigo. Kadhalika kupitia mradi huu, na imezungumzwa hapa, minara 304 itaongezewa nguvu kutoka kutoa huduma ya kiwango cha 2G na kwenda 3G, 4G na kadhalika, ambapo pia paliwekwa shilingi bilioni 5.15. Sasa hapa niseme tunajenga minara mipya 758. Halafu na hii mipya tayari tunaipa hadhi ya juu, itakuwa na 3G, 4G na kuendelea. Lakini wakati huduma za mawasiliano zinaanza, na kwa sababu ni sehemu ya semina na nadhani vizuri kutoa ufafanuzi wa baadhi ya mambo. Wakati huduma za mawasiliano zinaanza, ilikuwa mtu apate walau kupiga simu au kutuma message ya kawaida. Kwa hiyo kuna minara ilijengwa ambayo uwezo wake unaishia kupiga simu ya kawaida na kutuma message ya kawaida. Lakini dunia inakoenda imehama kwenye kupiga simu ya kawaida. Leo tunapozindua kampeni ya elimu kwa umma kuhusu utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa hii minara, tunataka wananchi waelimishwe kwamba hizi huduma zina uhusiano moja kwa moja na maisha yao. Lakini kampeni hii itaendelea nchi nzima katika mikoa yote ambayo mradi huu unatekelezwa, ambapo wataalamu wa UCSAF kwenye kanda zilizopo watafanya kampeni kuhusu masuala haya yafuatayo. Kwanza, wataeleza umuhimu wa wananchi kushiriki katika ajira na fursa zitakazozalishwa na ujenzi wa minara. Maana minara hii ni kazi. Tuwahamasishe vijana wetu, madiwani nani, wahamasisheni vijana wenu washiriki kwenye hizi kazi. Ya pili, umuhimu wa wananchi kulinda miundombinu ya mawasiliano itakayojengwa, sababu kwa kweli ni miundombinu ya kwenu pale. Tusiruhusu watu wakaidokoa, wakaharibu, wakaleta hujuma. Lakini pia fursa zilizopo kwenye huduma za mawasiliano, ndio ile ambayo nilikuwa nasema. Ziko fursa nzuri ambazo tunaweza tukazitumia kwenye kilimo, kwenye afya, kwenye elimu. Rais juzi ametuagiza tuunganishe sekondari zote za nchi hii na huduma za mawasiliano ili wanafunzi wawe na uwezo wa kujifunza kutokea pale. Serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inatambua kwamba kila Mtanzania anayo haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali nchini, na kwa kuwa wizara yetu ndiyo yenye dhamana ya habari, tunao wajibu wa kuhakikisha kuwa wananchi wanapata taarifa sahihi na kwa wakati kuhusu miradi inayotekelezwa na wizara na taasisi zake ikiwemo UCSAF. Ndio maana tumewaita hapa leo, ndugu viongozi mnaowakilisha Watanzania katika maeneo yenu, mpate elimu hii ili nanyi mkaisambaze kwa wananchi katika maeneo yenu ya kiutendaji. Sasa ndugu zangu viongozi, hawa peke yao hawawezi kusimamia huko mpaka chini, wanahitaji msaada wenu, na ndio maana tukawaita viongozi watendaji, viongozi wanasiasa, na kote tutakakoenda tutalihamasisha hili. Waungeni mkono kwa kusimamia hizi kazi, zifanyike kwa uzalendo, zifanyike kwa ustadi, zifanyike vizuri na huduma iwafikie watu.
Pamoja na kampeni ya kutaka watu wajue, lakini tunakuja kuwaomba muwaunge mkono nyinyi viongozi na wao. Tukishikamana, Tanzania ya kidigitali inawezekana. Mkiwaachia peke yao watashindwa. Kazi ni kubwa, maeneo ni mengi, tunataka tuwafikie wote, lakini haiwezekani kwa timu iliyoko UCSAF peke yake. Nimesimama kuwaomba kupitia mkutano wa Dodoma, wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, maafisa tarafa, madasi, marasi, watendaji wa vijiji, watendaji wa vitongoji, watendaji wa mitaa, wanasiasa wenzangu, wabunge wenzangu, madiwani na wote kwa pamoja na wenye ilani yao, tupigie debe jambo hili, tuiunganishe Tanzania. Kila mtu afikiwe, kila mtu apate huduma, kila mtu aguswe na moyo wa mama. Inawezekana ikiwa mimi na wewe kwa pamoja tukishikamana tukaamua kulipeleka gurudumu hili mbele.